Afisa ustawi wa jamii Kasulu Simon Kazo amesema kutokana na wazazi hasa wanawake wenye watoto wadogo kuhukumiwa kifungo na kulazimika kwenda gerezani na watoto wao, halmashauri ya Kasulu imelazimika kujenga darasa la chekechea jirani na gereza hilo la wilaya ya Kasulu ili kuwawezesha watoto hao kusoma.
Lakini kwa gereza letu tunao watoto ambao wanaenda na wazazi wao. Mzazi wake anahukumiwa, lakini ni mtoto wa miaka 2, na inawezekana yule mama hana mume. Sasa na haishi vizuri na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo anachukua watoto, mtoto anayenyonya na mtoto aliyefuatwa, wanaenda gerezani. Kwa hiyo pale tuna gerezani tuna sehemu ambayo wanaishi wafungwa wanawake ambao wana watoto wao, na tumekwisha waanzishia chekechea.
Wakizungumza wakati wa tathmini ya mradi wa ulinzi wa mtoto unaofadhiliwa na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF kwa kushirikiana na shirika la uokozi katika majanga IRC na halmashauri ya Kasulu, mradi unaotekelezwa katika vijiji vinavyopakana na kambi za wakimbizi, waelimishaji kutoka vijiji mbalimbali wilayani humo wamesema hali ya uvunjifu wa haki za binadamu kwa watoto ni kubwa wilayani Kasulu.
Kwa hiyo changamoto zinazotokea ni kama hizo, kwamba jamii imekuwa bado haijawa na uelewa wa kutosha, ni watu wapate haki yao, na kulingana na tukio linalokuwa limempata alipeleke wapi.
Lakini sasa kwa mfano kwa ulinzi wa mtoto anayeishi mazingira hatarishi, anaweza akawa amebakwa huko kijiji labda cha tatu. Sasa maafisa wetu wa ustawi wa jamii hawana hata baiskeli, hawana hata pikipiki. Sasa nilikuwa naomba jamani, wapewe kipaumbele, walau wapewe hata gari moja kwa kila wilaya.
Watoto wengi wanaolewa wakiwa bado wana umri mdogo. Unakuta mtoto ana miaka kama 12, 13, anaolewa na libaba likubwa linalomzidi hata umri.
Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo wa ITV.